Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara hiyo hiyo aya ya 31, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na tulimfundisha Adam majina yote, ai terminology zote utakazoziona duniani zilifundishwa kwa Adam, ambaye kwa upande ni mwalimu mkuu wetu, kwa upande ndio majina yote unayoyaona haya yalitoka kwa Adam alayhi salam. Na ndio hapo unaona kuwa Mwenyezi Mungu ilmu yote unayoiona duniani imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwaka wa kwanza anafundishwa mtu kuandika mkataba, anaambiwa andike kama allamahu Allah. Wakati huo huo haijulikani kasoma wapi, toka Adam imetoka. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, hakuna jipya katika dunia hili ambalo halikushushwa moja kwa moja kwa Adam likaenda usuli wake mpaka si lugha si chochote. Inanikumbusha story moja, mimi nilipokuwa nasoma chuo kikuu Uingereza, nilikutana na jamaa wazungu, tunasoma pamoja course tofauti. Huyu mtu huyu alikuwa anasoma course inaitwa environmental science, yani sayansi ya mazingira. Katika kuongea naye akanifahamisha kuwa, mwisho akaniuliza, hivi wewe umetoka wapi? Maana nikamwambia guess, umetoka Arabuni? Mimi nimetoka Afrika. Afrika eh. Kuna nikamwambia nimetoka Tanzania. Tanzania mna Zanzibar pale, mna mlima Kilimanjaro, mna hii. Mimi nikaanza kumfagilia mlima Kilimanjaro. Kwa mlima Kilimanjaro wa kwanza Afrika, wa nne duniani, ni mlima pekee. Sasa yeye kwa sababu anasomea sayansi ya mazingira, akawa ananifundisha yeye sasa kuhusu mlima wangu, japo mimi nimetoka huko huko. Kwa katika kunifahamisha akaongea, mwisho akaniambia neno kwamba mlima Kilimanjaro umegunduliwa mwaka 1889 na Mjerumani ambaye anaitwa Hans Meyer. Nikamwambia la, ndo sayansi ninavyokuambieni eh. Nikamwambia haya, nisikilize na mimi upande wangu. Nikamwambia huo mwaka 1889 kuna Masai wanakaa pembeni ya mlima, kuna Wachaga wanakaa pembeni ya mlima, mlima ambao unaonekana kutoka hata Kenya ukikaa unauona. Basi watu wote wale hawajajua kama huu mlima, aje Mjerumani kutoka Germany atuambie huu ni mlima Kilimanjaro, nyinyi labda mlifikiri kanda mbili. Haiwezekani, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo hakuna jipya katika dunia hii, kasoro yote alishafundishwa. Hii kutofautisha kwa sisi dini hii secular mpaka haya mambo madogo madogo tunaambiwa wamevumbua wao. Tumefanywa sisi summun bukmun umyun fahum la yabsurun.